Karibu tena mtazamaji, na shukrani za dhati kuendelea kufuatilia habari zetu. Tuangazie awamu ya pili ya taarifa zetu. Tuangazie taarifa inayofungamana na afya, ambapo wakazi wa eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, wamehimizwa kuchukua tahadhari baada ya tangazo la maambukizi ya kipindupindu katika kaunti jirani ya Migori. Mwakilishi wadi wa eneo la Sakwa Eunice Ndolo amewaomba watu hasa wanaoishi kando ya fuo za ziwa kuzingatia usafi, kama anavyotuarifu Joyce Tati.
Siku chache baada ya uthibitisho wa mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu na idara ya afya katika kaunti ya Migori, wakazi wa eneo la Bondo katika kaunti ya Siaya sasa wamehimizwa kuchukua tahadhari ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Akizungumza wakati wa kuzindua choo zilizojengwa na serikali ya kaunti ya Siaya kwa gharama ya shilingi milioni 1, alihamasisha wakazi wawe na uzoefu wa kutumia vyoo na kuepuka kujisaidia katika maeneo yoyote ile.
Today we are launching this latrine at Kochilo Beach. We are happy that Kochilo Beach, the contractor have worked and have worked properly. The latrine is good and we really appreciate the work the contractor have done. Today I want to tell the people of Kochilo Beach that we are handing over the latrine to them so they keep cleanliness in the area. I urge those ones that have not gotten the latrine in their areas to get the latrine so that they use it properly to keep the cleanliness.
Ugonjwa wa kipindupindu ambalo ni tishio kwa umma huletwa pamoja na mazingira duni ya usafi, maji taka, chakula na maji machafu, kukula matunda mabichi bila kuoshwa. Dalili za maambukizi ya kipindupindu zinaweza kujumuisha kuendesha ambayo husababisha upungufu wa maji mwilini, kichefuchefu na kutapika ambayo inaweza kudumu kwa saa chache. Upungufu wa maji mwilini husababisha dalili kama vile kuwashwa, uchovu, kinywa kikavu, kutokojoa, mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida. Ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu, kunywa na kutumia maji salama hasa katika kupiga meno mswaki, kuosha na kuandaa chakula na katika kutengeneza vinywaji. Nawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji kabla, wakati na baada ya kuandaa chakula. Tumia vyoo kwa utaratibu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.